Ni muda maalum wa kuzipata simo, busara, maarifa na hekima za mzee wetu, mwalimu na mwandishi mtajika Wallah bin Wallah.
Haya, na sasa hivi tunaye kwenye laini ya simu kwa heshima na taadhima Hassan Mwana wa Ali, Tomkins na ndugu Titus Sakwa. Tumwamkue Babu Kalumekei. 1 2 3.
Shikamoo mzee.
Assalamu alaikum.
Hujambo? Haya, jibu utakayojibu.
Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa salamu hizo.
Na hauzuii kichwa chako kufikiri, lakini unazuia kichwa kuumia.
Ndugu Tomkin, usiongee kwenye redio kabla hujapewa ruksa. Unaharibu kipindi. Unaharibu kipindi.
Kumbe umemsoma eh?
Unaharibu kipindi. Mwishowe kipindi kitakuwa sasa ni cha vurugu vurugu tu.
Nimejaribu kumdhibiti, umesikia eh?
Yeah, mimi afadhali nimwambie, manake hiki kipindi sio kwa ajili ya ninyi, ni kwa ajili ya wasikilizaji.
Ametumwa na nani? Umemsikia kumbe?
Ametumwa na wale walioenda ng'ambo.
Ah, wangambo mimi sipo.
Basi punguza, punguza moto, punguza moto, punguza moto.
Wacha hao waende tu.
Wamemtuma. Thank you very much.
Punguza moto.
Thank you very much my son for saying that.
Ya, punguza, punguza.
Naitwa mzee Babu Kalumekei.
Haya, Mwalimu Sakwa, unamwambiaje Babu Kalumekei?
Shikamoo mzee wangu.
Marahaba, marahaba ndugu yangu Titus, nimefurahi kukusikia sauti na asante kwa kunipigia simu juzi kunijulia hali.
Asante sana mzee wangu.
Naam.
Huyu ngoja kabla ya guru hajaendelea Mwalimu Sakwa.
Naam.
Huyu guru mimi naona anaona mambo ya ghaib. Kwa sababu haya anayemwambia Tomkins, unakumbuka nilikuwa nimekwambiaje muda mfupi uliopita hapa kuhusu watu fulani sitaki kuwasikia hapa.
Eh. Eh. Eh.
Wanajifanya malaika sasa hivi manake wanatuomba kura, sio?
Eh.
Muda hata hujamalizika kumbe guru alikuwa sijui anasikiliza mawimbi aina gani haya. Haina neno. Tuendelee Babu Kalumekei. Wiki shughuli namna gani huko uliko mjomba?
Shughuli njema ndugu Hassan Mwana Wali. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na salamu hizo, napongeza sana Radio Maisha pamoja na wewe ndugu Hassan na jopo lako na wenzako vijana wazuri na watangazaji wazuri wote kwa kutangaza na kutangazia fainali ya Chelsea na Liverpool hapa hapa Wasta. Na washukuru na wapongeza sana, hongereni sana.
Nasi pia tukushukuru, wenyeji wako ulikuwa kufana ajabu na wote waliofaulisha shughuli hiyo. SS siku hiyo akiwa anaadhimisha siku yake ya kuzaliwa, tunasema Allah awazidishie umri huko Wasta bwana.
Na siku zote mimi na SS tunajaribu tu kadiri ya uwezo wetu, kwa sababu huo ndio wajibu wa mwanadamu kutekeleza anayowajibika kwayo na anayoweza kutenda katika dunia hii. Ni muhimu utende uyatendayo na uyawezayo kwa namna inayofaa.
Sikia huo uteuzi wa maneno.
Eh, amecheza na
Kutenda unayotenda kwa namna inayofaa.
Ndivyo, usitende tu mambo sambe jambe shagalabaga leo, alimradi umetenda mambo ili watu wajue kwamba umetenda, lakini utende kwa namna inayofaa.
Maneno mazuri sana. Na hii pupa kwamba alimradi nimetenda, tunaona madaraja ya mamilioni baada ya mwezi, tunaona barabara baada ya wiki za mabilioni zinasombwa.
Yeah. Ndiyo,
Guru, umesema jambo
ni hatari, ni hatari kubwa, ni hatari. Huo ni uvunjaji, si ujengaji.
hatari.
Ndugu, naam, niishilize utangulizi huo kwa kuwatakia heri na fanaka watahiniwa wote wa shule za msingi na shule za sekondari, hasa hasa wale waliofika Wasta kupokea na kupata mawaidha, motisha na nasaha kutoka kwangu na Wasta kwa jumla. Ujumbe kwenu ninyi watahiniwa, ujumbe ni kwamba nyuki ni inzi aliyeamua kutumia akili kufanya kazi kwa bidii kutengeneza asali tamu ili aishi vizuri. Naye inzi ni inzi tu aliyeamua kuwa inzi, kubaki inzi ili ale uchafu. Sasa wewe usiwe inzi aliyebakia kuwa inzi, bali uwe inzi aliyeamua kuwa nyuki ili atengeneze asali tamu aishi vizuri.
Aliyekuwa kuwa nyuki.
Jibuni maswali vizuri, tafuteni maisha ya kesho. Huo ndio ujumbe wangu kwa watahiniwa. Amin.
Asante.
Hizi angejitahidi kidogo angetengeneza asali.
Yaani kwa ufupi, yaani nyuki ni nzi aliyeomoka.
Naomba nicheke.
Aliomoka.
Nyuki ni nzi aliyeomoka.
Naomba nicheke.
Hizi angejitahidi kidogo.
Wake angekuwa huko anakoishi siku ambako angekuwa anaishi
Hata angekuwa ameomoka.
huko msalani anakoishi.
Si kwake.
Angekuwa anakaa na nyuki sebuleni bwana.
Bwana.
Angejepusha na uchafu bwana.
Mzee naye pia yeye.
Mwalimu Sako, nzi angekaa na nyuki sebuleni bwana.
Nakwambia.
Kuliko kukaa kwa uchafu.
Asilimia ndogo tu, asilimia ndogo tu ya juhudi tu angekuwa sebuleni kama nyuki.
Haki ya mama, haki ya mama.
Lakini si angetumia tu akili.
Hassan mwana wali.
Ai, umenifurahisha kweli.
Asante sana. Naam, Hassan mwana wali.
Naam.
Namwombea afueni anti wako apate afua.
Naam.
Hayo ni ya Mwenyezi Mungu, yanakuja yanakwenda, lakini dua zetu ni dawa mjarabu. Vivyo hivyo namtakia mamaye, Mama SS, ambaye pia tulimpeleka hospitalini, Mama SS apate nafuu, na Mungu anasikia dua, kwa sababu tunatoa kwa nia ya safi na dhati ya nafsi zetu, watapata nafuu.
Amin, amin, amin.
Amina, amina, amina,
Amina.
Amina, amina, amina.
amina, amina, amina.
Tunaombea afua.
Sasa naanza na swali.
Kalamu ninayo mimi.
Kitendo cha kuvumilia matatizo bila kueleza au bila kusema au bila kutapa, bila kulalamika, kitendo hicho kinaitwaje?
Lakini ningependa kujua.
Mimi najua.
Bila kulalamika.
Si weka tu jina lako.
Huyu anaitwa mtoto wa nyumbani.
Oh.
Inaitwa kuala.
Wakenya wengi wanapitia
Kuala.
Hapo sasa, kwa mara ya kwanza asubuhi hii mzalendo nimekubaliana nao.
Kwamba
Wakenya wengi wanapitia hali hii kabisa.
wanapitia hali hii.
Kitendo cha kuvumilia tu matatizo bila kuelezea mtu, bila kusema, bila kulalamika, kitendo hicho kinaitwaje?
Ukitana jamaa kuuliza hali namna gani? Tuna neno bwana, tunashukuru sisi.
Ni sawa tu, alafu anajidai kujichekesha,
Mola anasaidia bwana. Alafu anacheka, anafurahi, tuna lakini ungejua haki
kumbe anacheka, macho yanacheka, moyo unalia.
Dia. Anawaza nauli nitaitoa wapi, kodi nitaitoa wapi, hizi fuliza hizi zitafulizwa mpaka lini? Kichwa kinaitwaje? Hali ambayo kwamba nchi ya Kenya asilimia kubwa wanapitia watu, anauliza Mwalimu Wala, kitendo hicho tunafanya nini kwa sasa?
Hicho kitendo kinaitwaje? Kitendo hicho.
Tuna Kenya yani.
Kitendo hicho.
Kitendo hicho.
Kwa hivyo tuna Kenya.
Tuna Kenya tukifanya nini?
Tuna Kenya tukiishi Kenya.
Kwa hivyo ni Kikenya ama Kukenya.
Tuna Kenya. Huko ni kukenya. Tuendelee guru.
Naam, katika maisha usimpige ng'ombe anayekupa maziwa na usimchinje kuku anayekupatia mayai katika maisha.
Hatari.
Na ndivyo tunavyofanya.
Na ndivyo tumefanya.
Ng'ombe huyu wa maziwa anachinjwa, lakini huyu ambaye anasumbua kukurukakara kukurukakara na pembe zake ndefu tumemfuga.
Mm.
Ndio katika maisha hayo.
Katika maisha.
Inanifikirisha hii.
Kidokezo cha nasaha.
Mhm.
Kosa la wanyamapori ndiyo majuto na mateso ya wanyamapori msituni mpaka leo.
Majuto yao ni kosa lao.
Shamba la wanyama.
Kosa lao wenyewe
Shamba la wanyama
Mm.
wanyama wa shamba.
Na Mwalimu Sako, jana tulikuwa tunazungumzia maisha ya simba Anavyoishi, anavyokula, anavyowinda.
Ehe. Ehe.
Kumbe guru anacheza tu nayo kwenye mkono na kaleta
Hebu rudia tena, mlikuwa mnaongea kuhusu maisha ya nani?
Ndio hiyo.
simba.
Simba.
Tuendelee.
Mawindoni. Naam.
Dibaji anawinda wanyama wanyonge na wenye nguvu.
Naam.
Hivyo hivyo.
Hivyo hivyo tu.
Na hao wanyama ni wanyama tofauti na hao ni wanyama wenzake wanaoishi nao porini.
Mhm.
Wenzake kabisa.
Dibaji ya kwanza, usisahau kumshukuru Mungu kwa sababu ndiye anayekusaidia kila siku.
Hata siku moja.
Shukran kwa Mola
Kila wakati.
Na mshukuru sana Mwenyezi Mungu
kila siku, kila nukta.
kila wakati, ndiye msaidizi wako wa kwanza.
Bila shaka yoyote guru.
Dibaji ya pili, jiulize unataka kusema nini kabla hujasema nini.
Usije ukajuta.
Usije ukajuta.
Jikwae kidole si ulimi.
Na usiseme kwa sababu unaona ni akina nani wamekuzingira huko. Kuna siku utabaki peke yako na utaulizwa ulisema nini?
Jiulize kabla ya kusema.
Utaulizwa.
Utaulizwa ama we mwenyewe utajiuliza, alafu nafsi yako inakusuta. Dibaji ya tatu, mtu ambaye hajui kujenga anajua sana kubomoa.
Nzuri. Kubomoa.
Ndio.
Make kujenga hajui gharama bwana.
Ehe.
Na hajui kazi inayohusika pale bwana.
Kubomoa, we chukua nyundo tu na shoka, piga tu pu pu pu, utabomoa tu
Umejenga mwezi mzima anabomoa kwa sekunde.
kabisa. Dibaji ya nne, ukiogopa kumuua mbu huwezi kumuua nyuki.
Kule kule kwa nyuki na nzi na mbu. Uwezi.
Dibaji ya tano, ota ndoto za kujenga, usiote ndoto za kubomoa tu,
Ndoto ni za kujenga.
si za kubomoa,
Wengi wanaota za kubomoa.
na wanabomoa. Dibaji ya sita, utakachochagua ndicho utakachokipata
Umechagua wewe.
mwenyewe.
Na wanasikiliza kila mmoja, si wanasiasa, si watahiniwa wetu hawa, yani maishani.
Mwanafunzi, jibu utakalochagua ndilo litakalokupa jibu sahihi au si sahihi. Wewe Mkenya unayenisikiliza, mwanasiasa utakayemchagua kwa sababu amekununulia mkate, eti unamchagua kwa sababu ya mkate wake, ndiye huyo huyo atakayekuwa kiongozi wako, na huo mkate utapata tena. Mimi nimekuambia tena, nimekuambia bure bila malipo. Kama ni malipo, ni Radio Maisha ndiyo imepata gharama kubwa ya kupeleka kipindi hewani.
Na uliwaambia tangu hapo wagagagigigogo.
Mkate kwa miaka 5.
Wakagagigi gogo, wakati umefika tena
Na ukawaambia na bado.
na bado na niliona jana kwenye gazeti letu, hadi lini?
Hadi lini?
Hadi lini hali hii, tabia hii tabia yetu wa Kenya kuchagua chagua ovyo ovyo, alafu mtu ametukana mwenzake kwenye jukwaa unashangilia, mtu amesema upuzi unashangilia, mtu anasema nilifanya hivi unashangilia, mtu anawaambia mimi sijawahi kuwafanyia chochote mnashangilia.
FIFA.
Unashangilia nini wewe Mkenya? Mkenya wewe unashangilia Mkenya wewe unashangilia baada ya kusikiliza na kufikiri, ama unashangilia kwa sababu umelazimishwa kushangilia? Na kama umelazimishwa, nani amekulazimisha?
Hadi lini?
Hadi lini?
Haya.
Dibaji ya saba, chagua vizuri.
Tena sana.
Yakuwa vizuri.
Kwanza Agosti.
Chagua vizuri. Chagua vizuri.
Viongozi.
Chagua vizuri.
Hawasikii.
Ai!
Hawasikii.
Yaani hicho kingekuwa kibwagizo cha leo.
Hawasikii.
Wakisikiliza dibaji za leo guru, tutakuwa na utofauti Kenya.
Chagua vizuri. Chagua vizuri. Chagua vizuri.
Haki ya mama tena.
Kama umefungua macho na akili.
Chagua vizuri. Chagua vizuri. Chagua vizuri. Nasaha
Oh, nilikuwa nafikiri ni sindano ya santuri imekwama, nisogeze. Chagua vizuri. Wajua sindano za santuri zilikuwa zinakwama mpaka mwenyewe
Usichague usiku kama umefunga macho.
zilikuwa zinakwama hivyo, inabakia kurudia rudia hayo kwa hayo tu.
usogeze.
Hassan Mwana Ali, mtoto wa nyumbani.
Lakini ujumbe umetuama, umefika.
Nashukuru sana mdogo wangu, nashukuru sana ndugu Sakwa, nashukuru sana Tomkin Baraza Mzalendo.
Chagua vizuri.
Tena sio seneta mtarajiwa, ni seneta ambaye tayari ameshachukua useneta.
Seneta mwenyewe.
Manake nafasi hiyo iko wazi sasa. Yule bwana amekwisha enda huko, lakini najua anasikitika mbona aliachwa. Kosa la wanyamapori ndiyo majuto na mateso ya wanyamapori msituni mpaka leo.
Ehe.
Ehe.
Manake wote walikuwa kwenye kikapu kimoja. Ngulusumu, na kusihi usikilize kwa makini, ni kushauri. Mwenyezi Mungu amekupa akili na ubongo wa kufikiri mambo kabla ya kutenda. La sivyo utajiletea mateso na majuto mazito maishani. Wewe una uwezo wa kufikiri vizuri kuliko wanyamapori. Usifanye makosa ya kujutisha. Ngulusumu, kosa la wanyamapori ndiyo majuto na mateso ya wanyama msituni mpaka leo. Maneno hayo.
Maneno hayo.
Hala harafa ile wanyama binadamu. Aha.
Hapo zamani wanyamapori waliishi kwa furaha na amani porini. Waliishi kwa umoja na upendo, wakijua wote ni jamii moja na ndugu mmoja. Waliokula nyasi na majani walikula bila wasiwasi mahali popote porini. Wanyama walao nyama walitafuta mizoga tu ya wanyama waliokufa kwa ajali au kwa ugonjwa au waliouawa na binadamu, ndipo wakala nyama. Hakuna mnyama aliyemvamia mwenzake akamuua na kumla. Hakuna. Wanyama wote walijua adui yao ni binadamu tu. Naam, wanyama waliishi hivyo porini. Ngulusumu, kosa la wanyamapori ndiyo majuto na mateso ya wanyamapori mpaka leo. Maneno hayo.
Maneno hayo.
Wanyama waliishi hivyo kwa usalama miaka mingi, lakini wakati mmoja uliwadia, wakadhani walikosa usalama wa kutosha. Wakataka kuwa na mfalme wao wa kuwatawala na kuwalinda. Wakaitisha mkutano mkubwa ili wachague mfalme mkuu wa wanyama wote. Walijadiliana kwa muda mrefu wakitafuta sifa za mnyama atakayefaa kuwa mfalme. Mara akajitokeza nungunungu, akasimama mbele yao akasema, mnichague mimi niwe mfalme wenu. Mimi ni mnyama mpole, lakini nina mishale mingi ya kujikinga. Pia nitaitumia mishale yangu kuwalinda nyinyi wanyama wenzangu adui anapotokea. Wanyama wale wengine walimkataa, wakamwambia, toka mbele yetu na mishale yako. Ngulusumu, kosa la wanyama pori ndiyo majuto na mateso ya wanyama porini mpaka leo. Maneno hayo.
Maneno hayo.
Msiba wa kujitakia.
Mnyama wa pili alijitokeza achaguliwe ni swara. Walimkataa kwamba anafanana na mbuzi wa binadamu. Nyati au mbogo pia alikataliwa kwamba ni ndugu wa ng'ombe wa binadamu.
Wa.
Twiga alisema, munichague mimi niwe mfalme wenu. Urefu wangu nitautumia kuwaona adui wakitoka mbali. Walimkataa twiga kwamba ni mpole mno, ati upole ni dalili ya ujinga. Chui alikataliwa wakisema yeye ni paka tu mkubwa aliyetorokea msituni. Pundamilia aliambiwa ni punda tu aliogopa kubeba mizigo ya binadamu akajificha msituni. Naye nyani walisema ni mtu tu anayeishi porini. Hatimaye alijitokeza simba kwa hasira na ukali, akanguruma meno yakionekana. Wanyama wengi walianguka chini wakazimia, waliogopa sana. Walipoamka waliamua kwa kauli moja kwamba simba awe mfalme, ndiye mkali, mwenye nguvu, anayetisha, akinguruma wanyama wote huogopa. Wakamchagua simba kuwa mfalme wao.
Wa.
Ngulusumu, kosa la wanyama pori ndiyo majuto na mateso ya wanyama porini mpaka leo.
Wa.
Maneno hayo.
Maneno hayo.
Nungu nungu tunasikia. Kina nyani tunasikia.
Tai, tai.
Tunasikia. Haya, chagueni Simba.
Mwewe.
Wanyamapori walimchagua simba kuwa mfalme wao kwa sababu alikuwa na nguvu, ukali, uwezo, sauti kubwa na akinguruma haogopi chochote.
Simba akawa mfalme wa wanyama wote na wanyama wote wakawa mali yake. Yeye simba ndiye sasa aliyechagua mnyama aliyenona wa kumkamata avunje mifupa yake, kwa maana ana nguvu. Wakati huo simba akiwatafuna wanyama aliyowatawala, nao wanyama wengine wakaanza kuwindana na kuuana ovyo ovyo na kuvunjana shingo, kula nyama na kutafunana maini na mifupa porini. Hayo ndiyo maisha ya wanyamapori hadi leo, kutokana na kosa la kumchagua simba mkali kuwa mfalme wao porini. Ngulusumu, kosa la wanyama porini ndiyo majuto na mateso ya wanyama wote msituni mpaka leo. Leo tarehe 5 mwezi wa 3 tunapoenda hewani.
Maneno haya.
Maneno hayo
Na matatizo yayo hayo na shida zote hizo watakuwa nazo milele na milele. Manake katiba ya wanyama manake yule simba alipoingia akabadilisha katiba, atatawala milele.
Ehe,
Kwa hiyo ni wataishi naye mpaka atapoaga dunia.
na watazidi kutafunwa.
Na huyo simba hazeeki na kufariki kwake hakuonekani kama ni kesho kesho kutwa. Maana kizazi kinaendelea, kile kizalia, atakuja chukua mwanawe, akitoka mwanawe ataingia mwanawe wa mwanawe, akitoka mwana.
Kifua chake je? Kifua chake kinatisha.
Sasa uongozi ni simba simba simba.
Simba, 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 simba.
Mwalimu Sako, uliona hiyo? Simba simba simba.
Fasihi nzuri sana hapo.
Ulikuja wewe na upole wako. Tomkins hakusikii.
Nungu nungu nakwambia mimi na vishale tu.
Mishale midogo tu.
Mkaona anayenguruma vizuri na mwenye nguvu ndio huyo. Na unajua
Yaani guru, hii nasaha hii nitaiweka kwenye maktaba.
Baba, weka mpaka kwenye YouTube.
We YouTube, hii nitaiweka kwenye YouTube.
Kauleni TV hapo pia.
Weka kwenye YouTube.
watu watubu huko.
Tena urejelee sana kwenye YouTube.
Kwenye Kauleni TV YouTube nitaiweka
Kwenye Kauleni YouTube.
siku hadi siku.
Siku hadi siku mpaka tutakapochagua simba.
Akinguruma tu kidogo Mwalimu Sako nitakuwa namchezea, namwambia ulisikia hii? Niliomba ukaninyima.
Ehe.
Hii nzuri, hii ni kwenye maktaba.
Nzuri, nzuri.
Ai, mwandishi wa kisa hicho ni mtu anaishi.
Ehe.
Mwandishi wa kisa cha leo ni mtu anaishi, tunaishi naye.
Mtaje jina lake.
Mwalimu Sako ni mtu anaishi tukae. Anaitwa
Babu.
Kalume K Wala bin Wala
Yes.
Mwana wa Kengemeka.
aka Msogolabulagoshe.
Kitengo spesheli cha burudani maridhawa za nasaha, vicheko na kivunja mbavu kutoka kwake Mwalimu Wala bin Wala
Tumpigie makofi Mwalimu Wala bin Wala bwana.
aka Kalume K.